Yeye sasa atakuwa ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katibu mwenezi wa chama chetu ndugu Nape ameteuliwa kuwa waziri wa serikali na waziri mwenyewe wa habari. Kwa utamaduni wa chama chetu, nafikiri ni busara mtendaji wa chama anapoteuliwa kuwa waziri akashughulika na kazi yake ya uwaziri, lakini kwa sababu ni katibu mwenezi aliyeteuliwa na halmashauri kuu ya taifa, uteuzi wake unatenguliwa tu na halmashauri kuu kama alivyoteuliwa na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo hakuna mwenye mamlaka ya kutengua uteuzi wake isipokuwa halmashauri kuu ya taifa, na kwa hiyo atabaki kwa jina kuwa mwenezi wa chama chetu mpaka hapo halmashauri kuu itakapokuwa imeketi na kutengua nafasi hiyo alionayo ya kuwa mwenezi. Lakini tungependa kazi ya kukisemea Chama cha Mapinduzi kiendelee. Kwa hiyo tumemteua ndugu Christopher Ole Sendeka atakuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu itakutana lini? Itakutana muda utakapopangwa kufuatana na ratiba zetu. Nadhani ndio kazi kubwa nilionayo kumtambulisha ndugu Sendeka mbele yenu, na yeye mwenyewe nadhani ana maelezo yake mengine atakayotoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na masuala mbalimbali. Nimwachie nafasi aseme.